Naam, ni Novemba 11. Karibu sana. Hii ni Daily News Digital, ni wasaa mzuri wa kuweza kufahamu yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti yetu mawili, Daily News pamoja na gazeti la Habari Leo. Mimi naitwa Brown Kalaita ndiye ambaye nitakupitisha kwenye kurasa za magazeti yetu hayo mawili. Kwenye ukurasa wa mbele gazeti la Habari Leo, nianze nalo. Kubwa imeandikwa Ndugai asema halitakuwa bunge la ndio ndio. Kwenye ukurasa wa pili kwa kina kabisa utaweza kufahamu habari hiyo. Lakini pia JPM ataka wabunge CCM wasijisahau, na Dr. Bas asema wanaodai kutishiwa wanaigiza. Lakini pia Dr. Mwinyi kuzindua baraza la wawakilishi ni kwenye ukurasa wa mbele. Hivyo ni vichwa vya habari hii leo. Ukipata nakala yako utaweza kuona kwa kina kwenye kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo. Upande wa michezo, habari kubwa ni ya Samatta kuikosa Tunisia, lakini corona ilivyowaibua wapinzani wa Simba na Tanzania yatinga fainali huko COSAFA, lakini pia Serengeti Boys yaenda kujifua Morocco. Ni kwenye ukurasa wa michezo gazeti la Habari Leo. Upande wa ukurasa wa mbele gazeti la Daily News kubwa, Ndugai aelezea bunge litakavyokuwa, lakini pia Mwinyi kuzindua baraza la wawakilishi leo, na bandari ya Dar yachaguliwa kuwa bandari bora Afrika. Lakini wanasayansi kutafiti magonjwa yasiyoambukiza. Na upande wa michezo habari kubwa ni mashabiki wachache kushuhudia pambano kati ya Stars na Tunisia, na Simba yahadharishwa juu ya Plateau. Lakini pia Samatta kuikosa Tunisia ni habari nyingine ambayo hii leo imeandikwa kwenye gazeti hili la Daily News kwenye ukurasa wa michezo. Hivyo ni vichwa vya habari. Ukipakua application ya TSN utaweza kusoma ukurasa wa mbele pamoja na ukurasa hadi ukurasa wa michezo na makala mbalimbali, picha ambazo zinaonesha matukio mbalimbali hapo jana wabunge walipokuwa wanaapa wakiwa bungeni, lakini pia mchakato mzima wa kumpata spika umewekwa kwenye ukurasa ambao unaonesha katika picha. Na hakikisha pia unafuatia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, tunaweka habari na matukio mbalimbali. Asante na ninakutakia wakati mwema.